Coming our way in regards to the Nane Nane demonstrations. Let's just begin with Mombasa County, where our very own Levis Musumba is coming to us live. Levis Musumba, good morning. It's great to see you. What's the latest on the ground? Are the crowds already gathering? And perhaps bring us up to speed with the police presence as well in anticipation of the Nane Nane protests.
Yeah, we are coming to you live from Mombasa County, and Mombasa County is relatively calm this morning, despite the Mandamano termed Nane Nane for today. We have seen deployment of police officers to various prone hotspot, what they call hotspot areas. But as at the moment, we haven't seen any cause of alarm. Business are going on as usual. People are running their businesses as usual. In relation to, we have seen also a lot of activities happening, police trying to deter any congregation of the youth who might be termed to be organizing protests in the town. But at the moment, everything is calm, business are running as usual. I also joined with the residents of Mombasa, will be giving us views on relation to the now new cabinet has been sworn in this morning, on what's the expectation about the new cabinet, and also looking forward on what should be Mwananchi's role in relation to the governance structure. Starting with you and your name, we have seen the new cabinet in place being sworn in this morning by the president. What is your expectation in relation to their performance?
Well, kwa majina naitwa Rafael Odinyo Wakaya. Mimi ni mkazi wa eneo la Ziwa la Ng'ombe katika Nyali constituency. Kwa sasa hivi naongea jijini Mombasa, Mwembe Tayari. My expectations are very high kwa sababu hii serikali ilikuwa inaanguka, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza ya kuokoa hii nchi, alafu tumshukuru Raila Amolo Odinga kwa sababu haya yote yametokana na ile kitu tunaita kwa kizungu capacity building wamefanya na serikali pamoja na yeye na upinzani. Na kwa kusema kweli, mimi niko na high expectation, especially tukiangalia mtu kama Mheshimiwa Hassan Ali Joho na tukiangalia mtu kama Mheshimiwa John Mbadi na tukiangalia mtu kama Duale na wengineo pamoja na Oparanya na wengi wao wote, naona kama wale ni mamiamba na watachapa kazi. Na hii sio kusema ni UDA na ODM, hii ni kuita ni technocrats, kwa sababu ni watu wana upeo mbalimbali. Ukiangalia Oparanya katika upande wa planning na cooperative, na tukiangalia Mheshimiwa Joho na upande wa blue economy, na tukiangalia Mheshimiwa Mbadi katika finance, na tukiangalia Mheshimiwa Opiyo Wandayi katika electricity, yani energy, yani ni watu hawataangalia Mheshimiwa Ruto, ni watu watachapa kazi, kwa sababu wale watu ni watu hawaogopi Ruto, na ni watu wameogopa wananchi, na ni watu wameogopa Mungu. Niko na uhakika kabisa watachapa kazi.
Jesse, I'll pick another view. The call for president, he said it was to form a broad-based government that is inclusive of all persons that will help him to govern Kenya. Do you feel the new cabinet represents the face of Kenya, and will it really represent or lead to what the president calls realizing his vision in putting Kenya to a different stage in terms of governance and development?
Yes, my name is Samuel Okoth Kwama, SOK. Mimi nimeshukuru rais vile amefanya, kwa sababu hii serikali ilisaanguka. Hii serikali ilikuwa ya ODM, yaani kwa ufupi ilikuwa ya Azimio, na Mungu amefanya miujiza mpaka tukaungana pamoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sasa vile tumeungana na UDA na ODM, tumeingia ndani ya hii serikali, tutapambana mpaka wananchi watapata haki yao. Haki tumelia kwa muda mrefu, karibu miaka 60. Pesa zinaibwa na mahali inaenda hatujui. Sasa tunataka kujua kama ODM wataleta zile mashimo zote watasiba, na sisi wananchi tutapata baraka. Na tunaomba sana wakuwe na transparency and accountability. Mbadi akiwekwa pale ajue pesa ngapi zimeingia na imefanya nini na nini na nini na nini. Kwetu transparency and accountability. Wananchi watasikia raha Hospitali zote zitakuwa na dawa, mashule zote zitajengwa, kila wananchi, barabara zitakuwa carpet na kuna corruption itaendelea. Kama sisi watu wa ODM tunaangalia, hatutakubali pesa za wananchi ifujwe, na Mbadi yuko pale, kama wataleta mchezo na pesa za wananchi watakaa kando na watapata laana kubwa sana. Mimi sina mengi, ni hiyo tu, tunawaombea Mungu awalinde, wafanye kazi kwa wananchi wote. Asante.
Jesse, that's the voice from the Wananchi from Mombasa, and the call for accountability is what they're agitating for, that those elected or selected or have been appointed those positions to be accountable to the Kenyan resources and utilization, well utilization of these resources. We also see the still planned demonstration to happen today. Do you support, or is it time now to call off this demonstration and give the president's chance to foster his vision of governance and also realizing the vision for Kenya in terms of development?
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Relax Omogi, mimi ni mkaaji wa Mombasa, ward ya Junda. Mimi kusema kweli siungi mkono mambo ya maandamano kwa sahihi, kwa sababu ukiangalia nyuma tumefanya maandamano na rais amevunja mawaziri wake. Sasa ni wakati tumpatie nafasi tuone mawaziri watafanyia Wakenya nini. Ukiangalia katika pesa yenye imekopwa kutoka nje, utaangalia ya kwamba pesa inakopwa kutoka nje pesa mingi, lakini ukiangalia ile kazi hiyo pesa imefanya katika nchi unaona kuna. So sisi tungependa
Jesse, that is the voice from residents from Mombasa County. We'll be still on the lookout to see how the days span out, as we also be on watch out to see if the demonstration is going to happen, and also the role of police to exercise responsive countering of demonstration in the city.